Katika maisha ya mwanadamu kuna vipindi vitatu muhimu sana, na katika vipindi hivi ikitokea kimoja ukawa hujakitendea haki, basi utakuwa umepata hasara katika maisha yako ya hapa duniani. Vipindi hivi ni cha kwanza ni kipindi cha kusoma. Kipindi cha kusoma, na cha pili ni kipindi cha kutafuta, yani kutafuta maisha yako. Na kipindi cha tatu ambacho ni cha mwisho ni kipindi cha kutumia. Sasa pale ambapo kwenye hichi kipindi cha kwanza hichi kipindi cha kusoma, basi kama unajiona upo hapo sasa kwenye kipindi hicho, basi kamatia kwelikweli, soma. Na ikitokea kipindi hiko kikaja kupita, huwezi tena kupata nafasi ya kusoma. Na kipindi cha kutafuta ambacho kipindi ndio muhimu kwelikweli, kipindi cha kupambana pale ambapo utakuta umemaliza masomo au yani ndio muda sasa mwafaka wa kupambana, basi pambana kwelikweli, kwa sababu kitakuja kipindi cha tatu, kipindi cha kutumia. Na kama itafika sasa kipindi cha kutumia, basi ndio muda wako, na kipindi hicho huwa umri unakuwa tayari umesha kutupa mkono, umri unakuwa tayari umesha kwenda. Basi pale sasa ni wewe kuvuna kile ambacho ulichokipanda. Hivyo usichanganye. Na ikitokea sasa kipindi kile cha kutafuta wewe ukatumia, basi kumbuka kwenye kipindi cha kutumia ambapo age imeshakwenda, basi utaingia pale kwenye kutafuta na sio muda mwafaka. Basi katika wosia wa leo tukamatie hapo. Usifanye mzaa. Wewe ambaye unasoma basi soma sana, kwa sababu ndio kipindi chako. Na wewe ambao unatafuta, tafuta kweli kweli. Na wewe ambao unatumia, tumia, ndio muda wako sasa, kwa sababu ulisoma, ukapambana, ukatafuta, sasa unatumia. Haina jinsi, ndio wakati wako, na tusioneane wivu. Wewe ulishatumia chako kipindi cha kutafuta, mwache mwenzako atumie, kwa sababu kipindi cha kutafuta alitafuta, hichi ni kipindi chake sasa cha matumizi. Basi ulikuwa nami ndugu Hussein Said Mwanjela katika wosia wa leo.